Kutoka kaunti nambari 7 turejee hapa Nairobi, kaunti nambari 47, ambapo naibu rais Kithure Kindiki amekariri kwamba serikali itaipa kipaumbele maendeleo baada ya kujitosa kwenye siasa za uchaguzi wa mwaka 2027. Alikuwa akizungumza kwenye makao yake rasmi katika mtaa wa Karen hapa Nairobi, alikokuwa anakutana na viongozi kutoka kaunti ya Nyandarua.
Kichwa wakisema unga iko juu, na ni kweli kwa mwananchi wa kawaida kupunguza hiyo bei kupitia biashara ndogo ndogo. Nje wanapigwa na jua, eh? Liwe liwalo, mchana usiku, mbele nyuma, kushoto kulia. Kuna watu wanataka tuingie siasa, tumekataa. Na sio ya kwamba tunaogopa. Wakati utafika tutamenyana, kila mtu atoe rekodi yake. Wewe Kindiki umekuwa deputy president 2.5 years. Barabara gani hapa Nyandarua umesukuma? Umesukuma masoko ngapi kajengwa hapa? Umesukuma shule ngapi zikajengwa? Si ndio? Ule mwingine na yeye ambiwe, hata wewe ulikuwa kitu fulani. Ulitusukumia barabara ngapi? Ulitusukumia stima ngapi? Maji miradi ngapi? Neguo kana teguo. So please, it is not that we don't know how to politic. We know. And we are better than some of the characters who are lecturing us every day. Ati kuna wengine wanafikiria hao peke yao ndio wanajua siasa. Wacha tukutane my friend huko mbele. Wataona moto. Wataona siku mrefu. Wataona siku mrefu. Yeah.